Yes, ujambo wasikilizaji, langu ni Presenter Vendy. Mambo ni mengi yametendeka katika nyanja ya kisiasa baada ya mswada wa kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua ukapelekwa katika bunge la kitaifa ukaweza kupitishwa, ukaenda katika bunge la seneti, kisha baadaye ukaweza kupitishwa na kwamba naibu wa rais aliweza kubanduliwa licha ya kutokuja katika bunge la seneti kujitetea. Kulikuwa na taarifa kwamba alikuwa mgonjwa, lakini barua rasmi haiweza kuletwa na mawakili wake ama na watu ambao walikuwa karibu naye. Hivyo basi hapo jana jina la Kithure Kindiki ambaye alikuwa waziri wa masuala ndani ya nchi ya taifa la Kenya ama aliweza kutangazwa kuwa kwamba yeye ndiye atakuwa akirithi kiti cha naibu wa rais. Kumbuka kwamba atakuwa naibu wa rais katika naibu wa rais wa pili wa Rais William Samoei Ruto. Lakini katika ile kesi ilikuwa ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua iliweza kuibua mambo mengi sana. Jambo la kwanza, kulikuwa na mambo ya ugawanaji wa mamlaka. Kwa mfano, watu ambao wanatoka katika sehemu ya magharibi ambayo mimi naitoka Western waliweza kupewa 30% ya serikali. Watu ambao walinufaika ni Musalia Mudavadi na Wetangula. Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa, ambaye Musalia ambaye ni waziri mkuu mwenye mamlaka mengi. Katika video hii nataka tu kuguzia mambo na 30% ambayo iliweza kuachiwa watu wa magharibi. Je, nyinyi kama ambao watu wanatoka Vihiga, Kakamega, Busia, mna hisia gani? Mna hisia kwamba hii 30% mliweza kupewa yote ama mmepewa kidogo? Na kama mlipewa yote, mna hisia kweli mliweza kupata 30% yani wanasema getting the full percentage ama you get the half percentage? Na hivyo basi kusema kwamba siasa si mchezo mzuri, siasa ni mchezo mbi. Katika mbinu ambazo wakoloni walitumia kuligawanya taifa la Kenya ama unasemaje, to rule East Africa and Africa, ilikuwa ni divide and rule. Divide and rule inamaanishaje? Mtu anakuja anakosanisha, mnakosana nyinyi, mnagongana wenyewe kwa wenyewe, alafu anakuja kupita katikati yenu. Mambo ambayo yanatendeka katika nchi ya sasa ni kwamba umetumikia mbinu tu divide and rule. Kwa sasa Mlima Kenya kuna mgawanyiko, tuseme kwamba watu ambao wanatoka mashariki na kusini, sio mashariki, Mount Kenya West na Mount Kenya East, hakutakuwa na vile, kutakuwa na msukosuko wa kisiasa, ingawaje ni Mount Kenya, lakini kwamba kuna Mount Kenya West na East. Watu wengine watafeel kwamba kiti hiki kilikuwa kilifaa kikuwe kwetu, lakini watu wamesema hiki kiwe kwao. Hivyo basi ana masuala ya kisiasa. Hapo kesho tarehe 20 tutakuwa tukisherehekea siku ya mashujaa ambayo itakuwa ikisherehekewa katika kaunti ya Kwale. Hivyo basi ni kwamba sherehe za kitaifa ziliweza kuamuliwa kwamba zisherehekewe katika kila kaunti. Ndio maana hauoni kwamba sherehe zikisherehekewa katika kaunti ya Nairobi. Katika awamu zilizopita au miaka ya nyuma, sherehe zote zilikuwa zinafanyika katika uwanja wa Nyayo ama Kasarani ama bustani la Uhuru Park ama Uhuru Gardens. Lakini sasa katika hii katiba mpya sherehe hizi zote zitazunguka katika kaunti zote.